Wale wote wanaodhani kuwa usimamizi wa mali za umma, kusimamia ukwepaji wa kodi, kusimamia uzibaji wa mianya ya kupoteza mapato, kukemea uzembe na wizi, yameondoka kuendana na kuondoka kwa Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hayati mpendwa wetu amekwenda peke yake. Na kama nilivyosema siku ile tunamsindikiza kwamba maono, falsafa na mikakati aliyotuachia tunaendelea kuifanyia kazi. Hivyo basi wale wanaodhani yale yamekwenda naye wamejidanganya, yapo na tunayatekeleza. Nimeona nilisema hili Mheshimiwa Spika kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu mashirika wameanza kulegalega kwenye utendaji. Wizi umeanza kushamiri katika baadhi ya maeneo. Lakini kuna wawekezaji ambao walikuwa kwenye njia nzuri ya majadiliano na serikali wameanza kuvuta nyuma. Nataka niwaambie kwamba mwendo ni ule ule.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli, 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 Samia, Samia wetu. Kweli, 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 Samia.
Mheshimiwa Spika, hapa tulipofika hatutakubali tena kurudishwa kwenye kuchezea rasilimali za nchi kwa gharama ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nilitaka kulizungumza hapa, na hapa nikemee vikali wale walioko kwenye mitandao. Ndugu zangu, dini zetu zinasema na ndiyo kanuni ya maisha. Tunakuja duniani lakini tutaondoka duniani. Na dini zetu zina